Inakwenda kutenga fedha na kufanya mpango mfuko maalum wa kugharamia matibabu na vipimo muhimu vya maradhi au vya kibingwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo. Hilo tunakwenda kulifanya, na hasa magonjwa yatakayowekewa fedha ni magonjwa ya saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, sukari, magonjwa ya mifupa na mishipa ya fahamu. Haya maradhi haya yanachukua pesa nyingi sana. Watu wetu wa kawaida huku hawana uwezo. Tukihakikisha mtu hana uwezo, haya maradhi yatalipiwa kikamilifu na serikali. Lakini jambo jengine ni kwamba tutakuja na mfumo ambao utahakikisha ndugu wa marehemu wanalipa gharama za matibabu kabla na baada ya mgonjwa, aidha ametibiwa au amefariki. Kabla kutakuwa na mfumo walipe baada anaporuhusiwa. Kama mgonjwa ni mzima watalipa, lakini kama amefariki watalipa. Lakini ni marufuku, na hili nalisema Mbeya kwa sababu kuna hospitali nyingi sana kubwa, marufuku kuzuia miili ya waliotangulia mbele ya haki kwa sababu jamaa zake hawajalipa. Katika hilo la afya, serikali itajumuisha huduma za afya ya uzazi katika kitita cha huduma muhimu, na kwa maana hiyo mfuko wa bima ya afya utakwenda kufanya kazi yake. Na niwaombe wale ambao hawana uwezo kabisa ndio wataingia kundi hili, lakini wenye uwezo tunaozaa kwa raha zetu kwa kujipangilia na kuwa na bashasha watoto wetu, hao watatuchangia.